Kutana na Nyami Simba. Huyu ni mwanachama wa klabu ya Wekundu wa Msimbazi na pia ana dukuduku lake ama ana maoni yake kulingana na mwenyekiti anayemaliza msimu wake ama muhula wake kwa klabu ya Wekundu wa Msimbazi. Ndugu, habari za uzima?
Namshukuru Mwenyezi Mungu ni mzima wa afya. Namshukuru Mwenyezi Mungu niko sawa.
Leo masaa machache yaliyopita mwenyekiti Mangungu alikuwa na mkutano na waandishi wa habari. Amezungumza mengi sana. Ni kama vile ndani ya Simba hakuna maelewano. Ndani ya Simba kama vile kila mmoja ana play part yake. Hili kwako wewe mlipokea vipi? Amezungumza mengi tu, kwa uchache. Hili mlipokea vipi?
Nimesikia na pia nimeona kupitia mitandao. Unajua sasa hivi dunia ni kijiji, nimeona kupitia mitandao. Unajua mimi kama Nyami Simba na ndio maana siku zote najiita mzee wa cheche zilizonyoka, huaga siunganishwi wala simfatishi na wala silipwi. Huwa nafanya kwa ajili ya timu yangu na nafanya kwa watu wengine wajue nini kinachoendelea ndani ya Simba. Kabla ya leo yeye kuzungumza, mimi nilishawahi kuzungumza nafikiri kupitia hizi media zenu. Nafikiri kuna mechi moja tulicheza hapa, ile mechi tulitoka sare, ilikuwaje? Nilizungumza, nilisema ndani ya Simba management ya Simba inaonekana haiko shwari. Na hii inapelekea, na ndio maana tunasajili hata wachezaji ambao wako low profile. Yaani tunachukua wachezaji wa kawaida sana ili tutegemee waje kwetu wafanye vitu vizuri zaidi. Unaona, afu baadaye ndio tujisifie kwamba tumepata mchezaji mzuri, lakini hatusajili wachezaji wenye majina makubwa. Kwa mfano kama Adebayo tulimkosa, Manzuki tulimkosa, unaona. Na hii yote ilitegemea na ilitokea kwa sababu ya management haiko shwari. Nilizungumza wazi, nilisema kupitia kwa CEO Babla pamoja na kwa mwenyekiti upande wa bodi mzee Try Again, pamoja na mwenyekiti kwa upande wa wanachama wa Simba mzee Mangungu. Hawa watu wote pamoja na management nzima ya Simba haiko shwari. Unaelewa? Unaweza ukasema kama vile mwekezaji aliisusa hii timu. Unaona, lakini baada ya hapo mimi kuzungumza ikachukuliwa ya kawaida, watu hawafuatilii. Unajua kama mtu anafuatilia clip zangu mimi ninazozungumza kuhusu Simba, nafikiri wengine leo wanaweza wakarudia wakaona kwamba da, huyu jamaa kumbe anavyozungumzaga ni vitu ambavyo vyenye ukweli, vyenye mantiki. Unaona, baada ya hapo tumepita muda si muda, tumepita, uchaguzi unatokea, tunaona nini kinachotokea, timu imeitwa huku, imeenda huku, imefanya hivi, nini kinatokea. Leo hii mwenyekiti ambaye aliyemaliza muda wake anakuja kukaa na kuzungumza kwamba ndani ya Simba hakuko shwari, kuna baadhi ya watu wanajimilikisha mali za Simba. Yeye kwa mazungumzo yake kwamba anawajua na akitaka kuwataja atawataja, lakini yeye hajaumbiwa hivyo, sio mtu wa hivyo, hawezi kufanya hivyo vitu. Najiuliza mimi kama Nyami Simba, unaelewa, mzee Mangungu ni mwenyekiti, unaelewa? Ni mwenyekiti wa wanachama wa Simba na ni mwenyekiti ambaye amemaliza muda wake, ambaye pia kaingizwa kwenye sakata la kampeni, pia anagombea. Lakini kabla ya hapo mimi nilishawaambia watu na naendelea kuongea leo hapa, nimekaa hapa kwenye media zenu nazungumza, Mangungu hafai kuwa kwenye sehemu ile ambako haliko, kuwa kama mwenyekiti wa Simba hafai kabisa. Mangungu anachukua siasa, unaelewa? Anachukua siasa za vyama vya kisiasa na kuleta kwenye mpira. Ni kitu ambacho hakipo. Ni kitu ambacho hakipo kwenye mpira. Mpira una siasa zake za mpira, unaelewa? Na siasa hizi za vyama vya siasa ina siasa zake. Haiwezekani leo kwenye kampeni mzee Mangungu anatoka hadharani na kusema kwamba, unaelewa, yeye ndo amesababisha kutengeneza mapato makubwa sana ndani ya Simba toka alivyoingia yeye, kuifanya klabu iwe kubwa kabisa. Ni kitu ambacho uongo. Mimi nikiuliza leo kupitia media zenu hizi za online, na kuna watu wataongea kwenye comment waseme, wazungumze mzee Mangungu kafanya kitu gani toka alivyoingia Simba, wazungumze kiuhalisia kafanya nini. Yeye ni mwenyekiti wa upande wa wanachama wa mashabiki wanachama wa Simba. Unaelewa? Katika asilimia 45 katika asilimia 49 ya mwekezaji, asilimia 51 anaimiliki mzee Mangungu. Unaelewa? Kipindi timu inaenda mlamba, timu inaenda ovyo. Unaelewa? Basi la Simba halikuonekana. Sasa hivi kama miezi mitatu minne. Unaelewa? Watu wameanza kuhoji muda mrefu sana. Mpaka akajitokeza afisa habari akazungumza kwamba basi la Simba lipo, halijakamatwa na mwekezaji, basi lipo gereji Vingunguti na linafanywa marekebisho, muda si mrefu litarudi, litakuwepo kama kawaida. Unaelewa? Leo hii anajitokeza mwenyekiti anakuambia basi limeuzwa.
Ila mtu aliyeuziwa yeye hamjui, ila ameziona dokumenti, ameona kila kitu, kwa sababu ni ilikalika kikao cha bodi yote, walikubaliana basi kuuzwa. Unaelewa? Sasa lina mantiki gani kuzungumza leo kwenye kampeni ili aonekane nini? Sawa, aliulizwa swali na mwandishi wa habari ili alijibu. Kulikuwa kuna mantiki ya kujibu hilo swali kwa sababu liko nje ya uwezo wake. Sioni hili swali aliyoulizwa kama yeye alikuwa anaweza kulijibu, alikuwa hana uwezo wa kulijibu. Unaelewa? Board members ndio wangejibu hili swali. Unaelewa? Board members ni nani? Ni wakina nani? Unaelewa? Ina maana yeye kama mwenyekiti anapokuja kujibu leo kwenye kampeni, ina maana moja kwa moja anamtoa nje ya reli afisa habari kwamba alichokuwa anakiongea ni cha uongo. Kwa hiyo watu hawatomsikiliza afisa habari sasa hivi, watakuwa wanamsikiliza mzee Mangungu. Unaelewa? Afisa habari kakaa pale kazi yake nini? Afisa habari kazi yake ni kupewa maagizo na viongozi kwamba nenda kazungumze hiki na hiki, ukiulizwa hivi zungumza hivi. Ukiulizwa kitu usichokijua, uliza kwa viongozi, jamani nimeulizwa kitu na hiki na hiki naendaje, ili nipate jibu la kuwajibu waandishi wa habari. Unaelewa? Lakini mzee Mangungu anaenda kuongea kitu ambacho afisa habari alishakitolea maelezo kwamba basi la Simba lipo na liko Gereji Vingunguti linafanyiwa marekebisho, muda si mrefu litarudi kama kawaida. Leo anaenda kuzungumza. Anaenda mbali, anavuka mipaka na kuzungumza kwamba watu wanazungumza kana kwamba yeye ameuza basi la Simba, unaelewa, na yeye anawajua watu ambao wanaoshikilia mali za Simba ambao wamejibinafsishia, ila kwa sababu yeye hajaumbwa hivyo hawezi kuongea. Mimi niwaambie kitu kimoja, wana Simba, wanachama wa Simba na wapenzi wa Simba wote, Mangungu hatufai kuwa mwenyekiti. Tumkatae mapema sana. Sio mtu sahihi kabisa wa kukaa pale. Najua kuna watu wamemweka kwa nia zao na kwa sababu gani amekaa pale mpaka anarudia, lakini sisi kama wanachama tuna ruhusa zetu za kwenda kupiga kula zetu, kula zetu zizungumze. Mangungu akataliwe hadharani, hafai kabisa. Kwa sababu kwanza kipindi ambacho Simba inaenda mwendo ambao wa kusuasua, mwendo sio, wanachama sisi tulikuwa tunalalamika, mwenyekiti hatukuoni kwenye matawi, huko wapi? Toka alivyoonekana kwenye kampeni zake, sawa, alikuja akaomba kula na akatudanganya na aliongea vingi kwamba yeye kwenye wenyekiti wake ataenda kukaa pale, atahakikisha Simba inafanya vizuri na atahakikisha kwamba hatutofungwa hata mechi moja na mtani, atampiga mtani nje ndani. Lakini toka yeye alivyokuja kukaa kwenye kile kiti hatujai kumfunga Yanga. Unaelewa? Mara ya mwisho tunamfunga Yanga sisi, anakaimu nafasi ile mzee Simba wa Yuda. Tunamfunga Yanga kule wapi kule goli moja ambalo anafunga bwana yule kiungo nani yule Tadeo Lwanga, unaelewa? Kwa hiyo toka hapo sisi hatujamfunga Yanga, unaelewa? Na yeye akiwepo pale mwenyekiti, unaona? Kwa hiyo leo anakuja kwa vigezo gani? Atuambie sisi tunataka tumsikie Mangungu azungumze, katika miaka yangu mitatu niliyokaa ndani ya Simba nimefanya hiki, nimefanya hiki, nimefanya hiki, nimefanya hiki, nimefanya hiki. Nipeni kula ili nimalizie hapa, nimalizie hapa. Lakini unakuja kuzungumza vitu ambavyo unatuonyesha sisi wanachama na wapenzi wa Simba, unatuonyesha vidonda.
Hapo hapo nikukatishe kidogo.